أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kullu shukri lillah. Tukiwa leo tuko katika darsa yetu ya 18 katika mfululizo wa darsa hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhui tunaotaka kuyazungumzia leo katika kuendeleza mada yetu ni suala lingine ambalo la ungana na yale tuliyoyazungumza jana kuhusu mahitaji ya mwanadamu katika pande zake tatu: kimwili, kiroho na kiakili. Kila mahala pana mahitaji yake. Haya tumeyafahamu. Suala la leo ni kipimo gani kitakacho au kifaacho kutumika katika ugawaji wa mahitaji haya, au katika kuweta kitu kinachoitwa atawazun, kama wenyewe wanavyoipa unwani hii mada, wasema atawazunu amama hadha thaluth. Ni kipimo gani kitakachokutumika kibalance? Tawazun kwa maana ya kubalance, kibalance katika sehemu hizi tatu zote zishibishwe na kusiwe na kupunjana, kusiwe kuna upande utapata zaidi kuliko mwingine, na kusiwe kuna upande utanyimwa, kwa sababu kukipatikana ikhtilalun fi tawazuni, balance ikitingishika na tukakosa, basi tahatarisha ubinadamu wetu. Na ndio hapa twaanza hivi mada yetu kulingana na yale tuliyoyapata jana, na yarudia baadhi, lakini bila ya kuyafafanua, nikitaraji mambo yako wazi kwenu. Twatoka na natija hizi kwamba ni haki ya mwanadamu, min haqi linsan, bal alayhi, bali ni lazima, ni wajibu kwake, sio tu ni haki yake akitaka ama asitake, ni wajibu kwake yeye an yakula wa yashraba wa yatazawaja wa yatazayyana. Hizi ni haki yake na ni wajibu kwake ale, anwe, aowe au mwanamke aolewe, ajipambe, atumie zina mtu na mambo mengine.
Na ndio Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum katika Suratul Baqara. Na haki hii sio ya watu tu wa kawaida. Mungu asema mpaka wale mitumi ambao ni kielelezo kwa watu pia wao waingia katika haki hii. Tumi ni mtumi, pia ana mwili, ana mahitaji ya kimwili. Na ndiyo Suratul Mu'minuna aya ya 51 yatuambia ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati wa'malu salihan. Hapa wanaohutubiwa ni mitumi. Kule nyuma Suratul Baqara 172 ilikuwa ni waumini kwa jumla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnahum, kulani zizuri tulizowaruzuku. Ama katika Suratul Mu'minuna 51 wanaohutubiwa ni khususu rusul. Mwenyezi Mungu awaambia ya ayyuhar rusulu, enyi mitumi, pamoja na kwamba nyinyi mumepata daraja za kuwa manabii na kuwa mitumi, lakini daraja hii haiwanyimi haki yenu ya mwili kama wanadamu. Nyinyi pia mwahitaji kula, nyinyi pia mwahitaji kunwa. Ndio awaambia ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati wa'malu salihan. Kwanza hiyo. Pili, wa min haqqi linsani bal alayhi, ni haki ya mwanadamu na Muislamu, bali ni wajibu kwake awe pia an yahrusa ala almuthuli alulya walqiyam alakhlaqiyati arraqiya wa an yahrisu ala alibadat. Pia ni haki yake sasa aipe chakula ruhu yake kwa kufanya ibada, kwa kujipamba na tabia mzuri na maadili mema na kutafuta kila sifa mzuri inayoing'arisha ruhu, aizengee, aitie kama vile anavyotafuta chakula. Tatu, wa min haqihi, pia ni haki yake Muislamu, bal alaihi, bali ni wajib, an yastakhdima aqlahu, aitumie akili yake, aishibishe akili yake, aielimishe akili yake katika kuamiliana kwake na jamii yake, na katika kuamiliana kwake na nature, na katika kuamiliana kwake na nafsi yake. Na elimu iwe ni lengo la kuing'arisha akili na ni wasila wa kuijenga nafsi na kujenga mujtama na kuinyanyua mustawa wa Waislamu. Hizo ni haki zote tatu. Kwa hivyo sisi tuko na haki tatu hapa. Tumenena min haqihi, min haqihi, min haqihi. Hizo ni haki tatu, yani haki aljasad, haki arruh, haki alaql. Pia tukarudi tukanena bal alaihi, yani tukitumia neno alaihi, yani sasa tumaanisha wajibu. Kwa hivyo kuna wajibu wa kimwili, kuna na wajibu wa ruhu, kuna na wajibu wa akili. Suala la kimsingi liko hapa. Naam, tutazipa hizi, lakini kwa mgao upi? Kwa sababu kuna baadhi wamekwenda wakalalia upande mmoja wakazisahau pande mbili. Watu mashallah wameishughulikia akili kisawasawa, wameijaza akili kisawasawa, wametumia wakati wao katika kusoma na maarifa na kutafiti na kudasisi na kutaamali na kupekua na kupeleleza, endelea mpaka mwisho, mpaka akili imenenepa kisawasawa, mpaka watu ndio kwambia yule ni kitwa, yule una bongo, yule una nini. Lakini ukija ukiwaona upande wa ruhu wameufinyia mato ama wameufumbia mato, hawakuupa kabisa, ama waupatia lakini si kiasi kinachotakikana kipatiwe, yani wameupunja upande wa kiroho. Hapo utakuta kuna khalal, kutatokea matatizo makubwa. Niwape mfano leo. Hakuna shaka leo tukijikisi ulimwenguni leo tumegawanywa walivyotugawanya wao kwenye baada ya kumalizika ukoloni. Manake zamani ilikuwa ni wakoloni na wakoloniwa. Leo tumegawanywa kwamba kuna ulimwengu wa maendeleo, kuna na ulimwengu wa tatu. Na mara nyingi tukisema ulimwengu ulioendelea, ulimwengu wa kwanza, tunakusudia ni ulimwengu wa wazungu.
Watu waamini kwamba leo wazungu ni katika watu ambao wameitumia akili ipasavyo, hususa katika nyanja za kimada na katika nyanja za kisayansi na za kiteknolojia. Yatumika kisawa sawa, akili imefanyiwa kazi kisawa sawa. Serikali zimeinvest katika kuelimisha na katika kutoa nafasi ya hizi researches kufanywa na mambo mengineo kisawa sawa, kinyume na ulimwengu wa Kiarabu na ulimwengu wa Afrika na unaoitwa kwa jumla ulimwengu wa Kiislamu. Bado tuko nyuma katika masala ya kuitumia akili. Lakini mimi nataka upande huu kuwaonesha wakati akili inapopewa ikasahaulika ruhu. Lakini utakuta leo wa magharibi wao wenyewe wameanza kukiri, na wataalamu wa kimalezi na wataalamu wa kiiktisadi wengi wameanza kupiga mayowe kwamba kuna tatizo, kuna chaka cha kiruhu. Wakati walipokuwa wao waitumia akili kisawasawa, walisahau na wakaipuuza, bali wakenda wakanena kwamba hakuna haja lolote ya kuswali, kufunga, sijui kuamini Mungu, sijui nini. Yani kile chakula chote nilokieleza jana kinachompa mtu upande wa ruhu wamekipuuza. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake nitawaeleza kwa ufupi kwa pande mbili. Matokeo yao kwa mustawa alfardi, kwa mtu tu individual binafsi, na matokeo yao kwa mustawa wa umma na mujtama. Leo ukifuatilia, ukipeleleza takwim, magazeti nini, fuatilia kesi za kujinyonga, mfano intihar, mpaka wakwambia sio kila dakika, kuna nchi kila nukta kadhaa kuna mtu hujinyonga, kila nukta kadhaa kuna mtu huuawa. Huwaje mtu akajinyonga? Na ukimwangalia mtu yule aliyojinyonga, mara nyingine ana shahada kadhaa za kielimu na amebobea katika ikhtisasi kadhaa pengine za kielimu, ajinyonga. Amefika wapi akajinyonga? Amekwama kwenye mahali ambao chakula alikuwa akikipa akili hakiwezi kumtatulia tatizo lake la kiruhu. Kwa hivyo yeye hakuipatia ruhu yake chakula, aliinyima. Leo utakuta zitendo za kinyama nyama zinazofanyika zote zarudi kwenye nini? Kwenye chaka cha ruhu. Ukija katika serikali kwa jumla, ambao leo hili tatizo lilotokea ulimwenguni na uitwa janga la corona au COVID-19, moja katika kazi kubwa iliyofanywa na janga hili, mbali na kwamba ni mtihani na ni misiba na imewababaisha watu, imekuja kuzikashifu zile aibu ama kasoro ziliyoko katika hizi nchi zinazoambiwa zimeendelea. Kasoro sio tu peke yake katika nyanja za kimatibabu na maspitali kwamba walikuwa system zao wanazozidai zimeendelea sana. Ni kweli pia zimegundulika bado hawajajiandaa kisawasawa kuweza kupambana na mambo kama haya. Lakini mimi sitaki kasoro za upande huu wa kiteknolojia na nini. Kumekuja kudhihirika kasoro za kiubinadamu, za huruma, za kusaidiana, za kunini. Leo imekuwa kila nchi huziwia, hususa Ulaya. Utakuta Europe leo imekuwa ya regarega, pamoja na kwamba wana muungano na wana mikataba na wana katiba ya kushirikiana katika mambo mingi, sio tu ya kijeshi, sio tu ya kiuchumi. Wakati kukipatikana mambo kama haya, leo utakuta Mtaliani ameatwa pwekee, ametupwa. Hakuna mtu alokuwa amenyosha mkono kwenda kumwambia ndoo nikusaidie. Wahakadha ukienda Spain, ukienda na nchi nyingine, mpaka kumeanza kutoka sauti kwamba lazima tuyarudie maungano yetu ya Kiulaya. Haya ni nini? Mbali na watu wamezotumia uwizi kwa kujepa bidhaa za watu kama nchi, kumetoka kontena nchi zendao nchi nyingine za madawa, za maski, za nini, za zidude zile za kupimia, watu wajepeana. Hii yote inarudi kwenye nini? Hawana elimu, si wataalamu. Ndio wale tunaowaona wanavaa masuti na wana elimu, na wao ndio wamezotengeneza ndege, na wao ndio wamezotengeneza magari. Lakini tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba tumeulisha upande mmoja peke yake wa kiakili, tukausahau upande wa kiruhu, kukatokea halal kama hii. Na bila aksi sasa, ukizungua sasa, ukija kuna na wengine wameushughulikia upande wa kiruhu peke yake, wakatumia wakati wao wote, au wana theories hizi kwamba Muislamu atakikana saa zote aweko kwenye ibada, kwa mafhumu ya ibada finyo, au saa zote sijui aweko kwenye dhikri, aweko kwenye itikafu, na tukaata masala ya akili, ruhu peke yake yailisha chakula cha ruhu peke yake yainenepesha ruhu, lakini ruhu haina mato ya kuona. Ikikosa akili, ndipo ruhu ile ile kwa jina la Uislamu huenda ikafanya mambo ya kinyama kwa jina la Uislamu. Na wakati inapofanya mambo ya kinyama, ikawa ruhu ile yaona yoyo ya muabudu Mwenyezi Mungu na iko katika ndia ya kutafuta janna. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni chakula cha ruhu hakikupata mwongozo wa akili. Ndio ukawa ni dini lakini ni ukuchu. Ndipo pale tukawa utamuona mtu ushishie yeye ni dini, ni ibada, lakini nini? Ni khurafati, ni superstition, ni zitu ma anzala Allah alayhi min sultan. Mwenyezi Mungu hakuteremsha dini hiyo, lakini ukaenda ukaitengeneza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ruhu imenenepa katika kufanyishwa ibada, lakini haina kitu chochote katika akili, ni kukosa kubalance. Sasa hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya niloanza kuisoma ndio hicho kipimo sasa nataka leo tukizungumze katika hizi dakika zitakazo kuturuhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 143 atuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tuisomeni hii aya taratibu, kipande baada ya kipande. Mwenyezi Mungu asema hivyo ndivyo sisi tumewajalia nyinyi Waislamu. Kuwaje nyinyi? Mwanzo muwe ni umma, kisha umma wenyewe uwe ni umma wenye sifa inayoitwa wasata. Sasa hapa tusimame katiti. Ni nini maana ya wasata? Umma iko wazi, na haya ni maudhui sitaki kuyangia sasa hivi. Ni maana sisi natija itakayokuya mwisho, natija ashahada, ni lazima ipekweshe na zitu ziwili misingi yake. Kwanza kuwe na umma, yani Waislamu, si madhhab. Na hapa ndipo pale mimi nao mtu adai madhahabi yake sura yatakaokuwa ni sahihi na wengine wote mwapotevu, wote tangia motoni, hakuna siku atatoboa katika hii ardhi. Hakuna siku ataweza kusimama kwa jina la umma wa Kiislamu, hakuna leo. Na hatuwezi kuketi siku zote twaishi ni zikundi kundi twatukanana paka kutoke yambo tuje umma. Umma hauundwi kwa siku moja. Umma ni process ya day to day. Ikiwa day to day sisi twakatana twa nini ati twangoja mwezi uandame wa mwezi wa Ramadhani tuwe ni umma. Katika upuzi tulionao moya ni hunu, poleni. Ati umoya wetu mkubwa ni kungoja mwezi umeandama, takwa Waislamu takawafunge siku moja kesho, sijui Waislamu watakawatoe idi moja kesho. Umoya hauko kwenye kufunga siku moja, wala haungoji Ramadhani paka Ramadhani, wala haungoji Idi paka Idi. Sisi tuko kwenye process ya twatakikana tuwe ni umma kila siku na tuwe ni khaira umma, na hatuwezi kuwa ni umma mpaka tulielewe neno umma ni nini. Umma la maanisha ni mkusanyiko wa makundi mbalimbali, makabila mbalimbali, misimamo mbalimbali, makundi mbalimbali na kila aina, waje pamoja wakusanywe na mambo yanaowashirikisha, watembee katika kujenga shahada. Umma sio siku umetaka kunitumia ndo unije uniambie leo tutaka umoya.
Au siku mimi nataka kukutumia ndio tutaka umoya, kwa sababu una hafla yako atakaifane ndio tunataka umoya. Una sijui nini lako umoya. Na mimi nanena umoya ni process ya kila siku, si matukio ya mwaka mara moya, si matukio ya mfungo sita wakati wa maulidi kwamba tutaka kwenda kupata mtee, tutaka kwenda kupua senti za kusoma maulidi. Ni process ya kila siku, asubuhi, mtana, kila siku, ikiwa ndani ya manage ikhtilafu zake kwa ihtiram na kwa kuangaliana sawa, sio ulu. Lazima kuwe na ihtiram. Ihtiram vipi? Usijiweke mahala kwamba wewe ushakuwa mwongofu, mwendani wako ni mpotevu, kisha umwambie ndio tuzungumze. Hakuna haja ya kuzungumza baada ya hapo. Ikiwa ushaniona mimi ni mpotevu, achana na mimi, tuko wewe pepo yako. Tuketi sawa sawa sute. Wewe waweza kuwa uko kwenye sawa na waweza kuwa uko kwenye makosa, na mimi naweza kuwa niko sawa, naweza kuwa niko kwenye makosa. Sio wewe ni msawa, mimi ni mkosa. Sio wewe ni wali min auliya illah, mimi ni dhalum min adh-dhalin. Ikiwa namna hii ni mimi sikuhusu tena na wewe hunihusu tena, hatuna alaka yoyote ya umma. Hata nikakuona humalizwa, mimi nitakusherehekea, nitakupigia mayowe, kwa sababu si umma tena sisi. Wewe ushamweka mtu ni dhal, huwezi kumrudisha tena kwenye umma. Umma huwa juz'un min al-umma. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan, kwanza tumewajalia nyinyi muwe umma, isitoshe wasata, muwe na sifa wa wasatia. Na hichi ndio kipande ninachokitaka leo katika maudhui ya leo. Nini maana ya wasata kwa lugha ya Kiarabu rahisi? Neno wasata ni kati au katikati. Tasema waqafa fulanun wasata shakhsaini, fulani amesimama katikati ya watu wangapi? Wawili. Yani huku kuna mtu na huku kuna mtu, ye uko katikati. Hiyo ndo maana ya kilugha rahisi, yani tusiende deep kwenye makamusi nini. Lakini hapa inamaanishwa nini? Hapa inamaanisha alwasatia wanaoieleza wanazuoni ni msimamo wa kati, au ni hukumu ya kati, au ni mwelekeo wa kati pindi kunapokuwa na mielekeo miwili, yote miwili imetusa mipaka pande mbili. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tutoe, wa anfiqu katika Qur'an, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia atakayekutoa moya itakuwa ni kama haba imezaa zisuke kadhaa, kila kisuke kikatoa tembe 100, ndio ile uambiwa moya kwa 700 utalipwa. Kwa hivyo infaq, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Aha, lakini kutoa, kwa hivyo ni kitu cha takikana, lakini kuna kutoa mpaka kukazidi, ikaingia kwenye lugha huankuliwa israf. Hiyo Uislamu hutaki. Batoa uko kwenye kutoa, lakini umetoa mpaka umeingia kwenye israf. Na israf na tabdhir haitakikani kwenye Uislamu. Aha, kuna na kutotoa sasa, kuna na kuziwia mpaka ukaingia katika kitu kinachoitwa ubakhili. Hapo haitakikani. Sasa baina ya mambo haya mawili haya, kuna kitu chaitwa ubakhili hakitakikani katika Uislamu, sababu hichi kimezidi sana katika kuziwia. Umeambiwa ziwia usitoe sana ili usiingie kwenye israfu, lakini mpaka wewe umekwenda kuziziwia, umezipiga na loki saba saba. Sasa hizo simandia Waswahili ukwambie cha huku cha kushoto hakiendi kuvuli. Sasa hapo itakuwa wewe umeingia kwenye ubakhili. Na ukinena basi sitakuwa bakhili nitoe, utoe mpaka uwe la, wewe umeingia kwenye israfu. Sasa utakapokuja hapo katikati sasa baina ya israfu na baina ya ubakhili, wewe huambiwa uko na wasatia. Hiyo ndo maana wasata.
Nimekupa katika mfano huu, na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 29, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Sikizeni hii aya, Suratul Isra. Mwenyezi Mungu asema wala usiujalie mkono wako umetungikwa katika shingo yako. Yani hii ni kinaya, kutungika mkono ani kufungwa. Mtu alofungwa mikono na shingo yake aweza kutoa? Hawezi. Hii ni kinaya ya ubakhili yani. Hii ni kinaya ya kufumba kabisa, hutaki kutoa chochote, peni kwako halitoki. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast, lakini pia usiufungue shekhe wote ukawa kama mlima simande ule mshairi, tone likidara mai huku humalizika zote, mpaka ukawa wewe mwenyewe ukipatikana na matatizo mpaka ufanye mchango tena wewe. La, Uislamu haujakwambia kutoa utoe kila kitu mpaka wewe mwenyewe usibakishe na kitu. Hii ndio inakuja wasatia. Sasa hapa tuna la taj'al yadaka maghlula, hiyo ni hali ya kwanza, ni ifrat. Wala tabsutha kulla albasti, hiyo ni hali ya pili, ni tafrit, umetupa mipaka pia huku. Aha, tufanyaje? Toa ukibakisha, yani kuwa na msimamo wakati hono ndio unaowataka umma uwe ni ummatan wasata. Hiyo ni katika nini? Ni katika kutoa tu mfano. Hata katika kupenda kuna hadithi ikiwa imesihi ama ni maneno, wengine wanasema apokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib au apokewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mapenzi pia kuna watu wakipenda hutupa mipaka, kuna na watu wakitukia hutupa mipaka, na hizi zote mbili hazifai. Ndio ile hadithi kakwambia, ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ahbib habibaka, ukipenda penda kwa zipimo, ndio maana yake. Ahbib habibaka haunan ma, mpende kwa kipimo unayempenda. Kwa nini? Asa an yakuna baghidhaka au aduwaka, katika baadhi ya mapokezi, henda kuna siku akawa atakuwa ni adui yako. Bakisha mlango wa kutokea, usiingie ndani ukapenda 100%, huo ni mbee, huo ni nyuma, ukafunga milango yote na madirisha yote, kisha ukawaambia na jamaa wakupigilie na misumari kwa mbao kule, pap zimekuwa kuharibika, uzengea namna ya kutoka, huyu utatoka yeye. Ndio maana ahbiba habibaka haunan ma, ukimpenda mpende kipendi umpendao, lakini kwa zipimo. Asa an yakuna baghidhaka yawman ma, kuna siku utamtukia au yeye atakutukia, mtabidi muagane, itabidi na wewe utafute mlango wa kutokea. Na vile vile mtukie unayemtukia pia kwa zipimo. Kuna siku atakuwa ubidi umpende, mtakuwa kudirikana kwenye mambo, hamuna budi muwe pamoja. Utarudi kwa uso gani siku yakitokea mambo kama yale? Hiyo yote ni katika alwasatia na ni katika masala ya kubalance, na hii ni elimu na ni fani muhimu katika Uislamu, na ambao wengi hususan nyuma haikutiliwa akilini, ambayo leo wanazuoni pande zote madhhabi yote wamejitokeza hali ya juu kutaka kuyaweka sawa mambo haya, hususa baada ya kudhihiri katika ulimwengu wa Kiislamu hizi fikra za tataruf, hizi fikra za siasa kali zashindwa kufahamu msingi hunu tunauita wasatia. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, alwasatia atawazun. Na kama kawaida yangu, haya ni maudhui marefu, nayo pia lau yataka kuzungumzwa yataka darsa lake peke yake, lakini na wanasihi pia mutafute kitabu. Kuna zitabu zingi, lakini katika zitabu nilozisoma mimi kilichozungumzia masala haya ya kubalance, kitabu muhimu cha Mwenyezi Mungu amrahamu, amekufa sikitambo, Sheikh Muhammad At-Taskhiri, Sheikh Muhammad Ali nafikiri At-Taskhiri, ana kitabu akiita At-Tawazunu fil Islam. At-Tawazunu fil Islam si kikubwa sana, Amekuja kuzungumzia masala haya jinsi ya kubalance na vipi, na ametaja mifano mingi katika tatbiqat. Leo kuna atawazunu fil ibada, kuna atawazunu fil aqli, kuna atawazunu fil ruh, atawazunu baina dunya wal akhirah. Leo mathalan sisi twataka dunia, twataka na akhira. Waislamu tumeambiwa dunia tuitumie na akhira tuitake. Vipi tuta balance? Utakuta wengine papo wamelalia kwenye dunia wakatupa akhira, wengine wakaona Uislamu wewe nkulalia akhira tu, duniani utaki chochote, hata kuna senti zitie kwenye kishali zikunde kunde kazitupe baharini kwa sababu senti ni mbaya ni nini. Hizi zote ni mafahimu khatia, mafhumu za makosa sana. Haimaanishi kuwa wewe una zuhdi uve nguo tambara, wala haimaanishi kwamba wewe huna zuhdi uve kandu mzuri. Hizo zote si alama za zuhdi. Zuhdi iko kwenye roho. Aweza kuwa mtu uve nguo imeraruka chafu chafu, lakini hakushiba nafsi yake, aonacho upapia. Pamoja na zile zile zimewekwa ni ghitaa, ni pazia za kuwababaisha watu na kuwaonesha watu kwamba mimi ni zahid. Innama zuhdu fil qalb. Na ndio Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika kuieleza zuhdi asema, laisa zuhdu alla tamlika shay'an, sio kuwa na zuhdi usiwe na kitu, ukiwa maskini mno, yani wala fakiri sana ndo wewe zahid. La, laisa zuhdu alla tamlika shay'an, innama zuhdu alla yamlikaka shay'un. Uzuhdi sio wewe usimiliki kitu, zuhdi ni usimilikiwe wewe na kitu. Yani haimaanishi zuhdi kwamba wewe huna senti. Zuhdi inamaanisha senti unazo na hazikukontroli, hukutawaliwa na ulimwengu. Si maana wewe hukuutawali. Ninazo senti kwa mamilioni, lakini hazini kontroli katika matakwa yangu. Mimi nazikontroli na katika kuzitumia katika mahala anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila itakuwaje Uislamu bila ya pesa, na tutakwendaje mbele katika nyanja kila aina bila ya pesa, ikiwa zuhdi ni kuzikimbia senti? Sasa haya yote yazaliwa fikra za makosa, za ubunifu wa makosa zizaliwa hapa. Na haya mambo Mtume alikabiliana nayo wakati wake, yanajengeka taswira kama hizi. Sasa tuje kwenye mada yetu, ni masala ya akili, ruhu, mwili. Lazima kuwe na kitu kinaitwa alwasatia, atawazun, kubalance. Lakini bengine sasa wakutupia suala kwamba shekhe, tukiwa tumekufahamu wataka kutuambia tugawanye yani wakati wetu, kiwa wataka kuweka program kwamba kuna wakati wa mwili na tumbo na tupu, yani family, kuna na wakati wa ruhu, yani ibada na dua na nini, zote zaingia katika ruhu. Kuna na wakati wa nini, wa akili, yani kusoma, kufikiri, kupekua, kutafiti. Naam, Uislamu unataka hivyo, gawanya. Na si lazima nikwambie ugawanye hapa kwa maana 4 4 4, la, kila kitu kina wakati wake. Mfano wewe ili uende kazini upate riziki ya kuja kufanya kulilisha tumbo lako na aila yako na familia yako na vijana zako, huwezi kunena mimi kwa siku nitakwenda kufanya kazi masaa mawili. Ziko baadhi ya kazi za wale watu maalum, aweza kuwa 1 hour tu yeye akangia akakufanyia kitu akatoka na malaki ya senti, lakini mimi natukua amu aghlab masaa 8 kwa siku. Kwa hivyo haimaanishi kwamba mimi nimefanya kazi masaa 8 na lazima na kuswali nswali masaa 8 na kufikiri nifikiri masaa 8 ili ndio ziwe 24. Washapili 16 24. La, haimaanishi namna hiyo. Pengine wewe kwa siku, na kila mtu na mustawa wake, kwa siku wewe wahitaji wakati wa kusoma na kufikiri la yaqilu an saa au saatain, kama ni mtu wa kawaida huko katika nyanja za maulama, au wewe ni mufakir kabir, ama wewe ni profesa, ama ni nini, yaweza kuwa hata saa.
Na ndio mimi huwapa ile mifano, yani itengee ndugu yangu Muislamu, mfano Muislamu wa kawaida, kila siku jiwekee utasoma kurasa 50 mathalan. Utasoma kitabu kila siku kurasa 50 au kurasa 40 au 30, vile uonavyo wewe waweza, lakini ushikilie. Kisha wewe utaiona namba hiyo ni toto, itukue hiyo namba ipije kwa mwezi, ipije kwa mara 12. Tutukue ya 50 mathalan. Kila siku utasoma kurasa 50 wewe kabla huyalala, wapi wakati utajua mwenyewe, utajipanga mwenyewe. 50 kwa mwezi ifanye wa 30, hizo ni 1500. Kwa kitabu chenye kipimo cha kurasa 300, wewe kwa mwezi umesoma zitabu zitano. Na waweza baada ya kuzifanya zitano zifanye zinne tu. Punguza, fanya kila wiki umesoma kitabu kimoja cha kurasa 300, hizo ni 1200. Katika zitabu zinne gawanya kimoja kila kiwe ni kila upande wa kithakafa, usisome thakafa upande mmoja. Umesoma kitabu cha kuhusu dini na itikadi, usoma cha pili kuhusu sharia na akhlaq, soma cha tatu kuhusu siasa kama wewe una interest za kisiasa, ama kuhusu mambo ya kihistoria, ama mambo ya kijamii, ama kulingana na pia na wewe na dhauku yako, utanaua katika thakafa yako, kwa sababu kila ukitanaua katika kusoma kwako sio tu wajaza akili store, waweza kuwa wewe umejaza ni mtetu store yako. Kuna watu mashallah wamejaza maalumati kwenye akili zao, lakini ameng'ang'ana na upande mmoja tu, yeye ni mtetu. Kukatokea dharura kwa takikana unga wa ngano, haya hatufai. Kukatokea dharura kwa takikana pojo, hatufai. Sasa pia ni muhimu ikhtisas uwe nayo. Sababu kila mtu ana ikhtisas. Unaweza kuwa wewe una ikhtisasi yako, wakati mwingi upatie ikhtisasi yako, lakini ikhtisasi yako isikunyime wewe kutanawa pia katika thakafat, kuyua ya pale kidogo na ya pale kidogo yatakuchangia pia katika hii ikhtisasi yako. Sasa wewe ndugu yangu, ukiwa utaweza kutenga kila siku masaa mawili ya kusoma na kufikiri, au utaweza kila siku kusumbuka na hizi nilokuambia, kila wiki kitabu cha kurasa 300, kwa mwezi utasoma vitabu zinne, 4 mara 12 ni 48, yani takriban wewe kila mwaka wasoma vitabu 50. Yani wewe ukiishi kwa muda wa miaka 20, wewe mpaka waweza kunena mimi kwa kipindi cha miaka 20 hizi hiki nimesoma vitabu 1000 mathalan. Vitabu 1000 si kidogo ndugu zangu. Ito maana mimi simaanishi kusoma kama gazeti. Yani umetalii, umefahamu, umecomment, umeandika, umesummarize baadhi ya vitu, umetukua baadhi ya mulahadhat pale ndani. Pia kuna mpangilio wa kusoma, si kama kusoma gazeti. Hizi vitabu zina mpangilio wake. Hono ni wakati. Naam, kuna na wakati wa kwenda sasa kuilisha ruhu. Pia tenga, si lazima iwe nne nne. Na mimi niliwaambia mathalan Mwenyezi Mungu kila siku ametuwekea swala 5. Ipe kila swala dakika 10. Pamoja na udhu wake na nini na uradi wake, pengine ipe kila swala dakika 20. 20 mara 5 ni dakika ngapi hizo? Ni dakika 100. Yani ni sana dakika 20, hata masaa mawili haifiki. Engeza wewe kila siku tuwate program za Ramadhani ni program mahsus, kila kitu chaongezeka. Nataka tuzungumze siku za kawaida. Engeza wewe baada ya swala zako kila siku 5 pamoja na nyiradi zake na nini, engeza kila siku una qiraatul Qur'ani wewe baada salati alfajr, kabla huyaanza maisha yako wasoma aya 30 aya 50 kwa siku, kara uwezo wako, na kabla hujalala usiku una kara. Engeza wewe una kipindi cha kusoma hizi adiya, utapata hapo hapo masaa mawili, mawili unusu, matatu kwa siku, na yalobakia tumia katika riziki yako bila ya kulalia upande mmoja. Na hizi ndio zile hadithi walopokewa maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, wakati wakituambia yambaghi lilmu'mini an takuna lahu thalathu saat, Muislamu muumini ahitajika awe na masaa matatu. Masaa matatu hapa yani haimaanishi saa hii ya dakika 60. Masaa matatu yani wagawanye siku yao mara tatu.
Gani? Asema kuwe na saa ya kutafuta riziki yao, yani kazi nini, wakati weka masaa mangapi, manane haya ya kazi yangu, haya ni fundi wewe ni nani. Pili, kuwe na saa ya baina yao na Mola wao, yani saa ya kuswali, kusoma Qur'ani, kuomba dua, kuweta uradi, kuweta dhikri. Sasa kila mmoja kwa itikadi zake zile ibada anapozifanya, sitaki kuingia mimi utafanya vipi. Kila mmoja ana madhhabi yake na kila mmoja ana fikra zake, ule anena ule bid'a nini, wewe fanya kile chako unachokiamini. Tatu, kuwe na saa ya baina yake na nafsi yake, yani raha yake na familia yake na marafiki zake pia. Rawihul quluba sa'atan fasaa, hizi nyoyo pia zataka kupumzishwa. Usiziinamishe tu, unaenda ukaketi barazani na marafiki zako, uteke uwaswaike, tembee, uende kwenye magarden, utoke na mkeo na familia yako kwa heshima na adabu na mipango ya Kiislamu. Hivi ndivyo tunataka tugawanye. Nafikiri tumeelewana vizuri nikizungumza kipimo kitakachokutumika katika haya mahitaji. Tukilalia tutakosa mwelekeo. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mkifaulu kuzitumia ziungo hizi zitatu niliowaambia ndugu zangu, mkaweza kujenga upande wa kimwili na kufanya kazi na kuwa ni wachapakazi, li ilafi quraishin ilafihim, nyinyi muko kwenye biashara, kuko kwenye kuzanywa container za port na nyinyi muko, kuko kwenye kuzanywa njugu na nyinyi muko, kuko kwenye kuzanywa chipsi na nyinyi muko, kuko kwenye kuzanywa madawa na nyinyi muko, kuko kila mahala mupo. Mpaka yawe tena sio mupo kwa kuitukia, sio tupo yeo huzanya sambusa, ni mwezi wa Ramadhani umeandama, ukimalizika Idi hatuzanyi tena sambusa. Mwenyezi Mungu asema muwepo iwe mazoea, liilafi quraishin ilafihim, muwepo kila siku, muwepo zibandani, muwepo kwenye mahosela. Ikiwa tukija mafanyi biashara wa magodown na sisi tuko, watu wakubwa na sisi tuko, mbastani na sisi tuko, mbakuza zibandani na sisi tuko, tuko kila leo. Liilafi quraishin ilafihim. Aha. Na misikitini ukija tuko, ukija kwenye swala tuko, ukija kwenye uradi tuko, ukija kwenye hizbu tuko, ukija kwenye kusoma Qur'ani tuko, ukija kwenye akhlaqi tuko, tumeshiba pia kiruhu. Naam, na ukija kwenye akili tuko, ukija kwenye mavumbuzi tuko, ukija kwenye wanafikra wa kisiasa tupo, ukija kwenye wachambuzi wa kijamii tupo, ukija kwenye wachambuzi wa kieducation tupo, ukija endelea mpaka mwisho. Hatuko kwenye kungoja kushika foleni, hungoja watu watengeneze watupe. Tuko kwenye ndani ya jiko na sisi huchangia hata kama kwa kutotea kuni, lakini tupo. Hasa hapa tukiweza kuwa namna hii, ni Mwenyezi Mungu asema litakunu shuhadaa ala nnas. Ashahada, maneno marefu ndugu zangu, mtanisamehe. Ashahada hapa si ule ushahidi wa kutoka kotini, wala ushahidi wa kushuhudia nini. Ashahada kama anavyoifasiri Ayatullah Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr katika baadhi ya zitabu zake, aifasiri ashahada bimaana alhudhur, yani uwe present kwa lugha ya Kiingereza ya wasema. Kama pale wewe uko klasini, mwalimu akiitisha jina lako fulani bin fulani, utasemaje? Present, yani hadhir, yani ma maana alhudhur, ma maana litakunu shuhadaa ala nnas, yani popote waliopo tupo, tuko present. Hutengenezwa dawa ya corona tupo, mabongo tunayo na sisi hufikiria. Hutengenezwa satellite, watu wataka kwenda mbinguni, kwenda mwezini na wapi, tupo. Hutengenezwa hiki, tupo. Ndio maana litakunu shuhadaa ala nnas, ili sio tu nyinyi muweko hadhir, zaidi ya hapo ala nnas, yula watu ndio mtawaongoza. Mtu hawezi kukubali kuongozwa na mtu amuonao uko dunia yake, hawezi kabisa. Hata ukienda ukamwambia atakuangalia kutoka unyee mpaka unyaa, wewe mwenyewe taabani roho yako. Wewe uketizie umwambia mtu mwe kunena maneno haya, sisi Waislamu, sisi kadhaa, akikuangalia wewe hungoja yeye aya akupe msaada ule, kisha wewe umwambia wewe kadhaa. Sasa muwe ala, Ndio Mwenyezi Mungu atuambia litakunu shuhadaa ala nnas, nyinyi ndio muwe present, muwe hadhir katika ulimwengu, popote pafanywapo ya ulimwengu nyinyi mupo na uwepo wenu upo juu la wengine. Litakunu shuhadaa ala nnas, asiweko mtu yulenu isipokuwa ni mtumi wenu. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtumi ni hadhir pia huko, awaangalia huko yulenu, kwa sababu kila siku aoneshwa amali zenu, mumefika wapi. Yani apokea ripoti. Kama leo ofisi ya president, akiamka asubuhi saa 11 alfajiri, saa 12, kazi ya kwanza ni kupokea ripoti kwa intelligence, kwa zombo mbalimbali, kwaendelea nini, kuna nini, umefika wapi, kila aina. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mwenyezi Mungu amempa hiki kitu, hata baada ya kufa amemwambia ataendelea kupokea ripoti za umma wake na atabaki kuwa hadhir, kuwa present kiruhu na kifikra, ni nini kinachoendelea. Akipata la furaha hufurahika, akipata la maudhiko humuudhi. Wakati anapotuona sisi hatuitambui, hatuielewi, hatuna mwelekeo, tuketizie, humalizana sisi kwa sisi, hupigana sisi kwa sisi, hukatana sisi kwa sisi. Ukiuliza sababu nini, hujui sababu ilianza wapi wala ilifikia wapi. Yanayotajwa mingi ni ya urongo, yasitwa nyuma yake hisabu za watu za kibinafsi ambazo zaenda kutuchafua katika mambo kama haya. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia haya, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Dakika 5 zilizobakia, haya maudhui marefu, lakini nataraji nimefahamika. Swala letu ni kubalance wasata. Aweza kuja na wamekuja baadhi ya wasomi wakasema si kweli hayo maneno unenayo na munenayo nyinyi. Maanake wanazuoni wengi wamenena maneno haya, wakisuni wakishia, si wanazuoni wa madhahabi. Kivipi? Asema msomeni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sisi tumeambiwa tumfuate Mtume na atiu Allaha wa atiu rasula. Sahi. Sisi tumeambiwa yeye ndio uswa, lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Naam. Maana ya uswa nini? Ni kielelezo, yani ni kumfuata. Haya, angaliani hizi hadithi. Hadithi imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimama akiswali hata ntafakhat qadamahu, mpaka maguu yake yakifura, yani siku kucha halali uswali tu. Hadithi nyingine yasema kana yusalli hatta tarima qadamahu, mpaka maguu yake yakifura. Akiambiwa atatakallafu hadha waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wajilazimisha wajikalifisha kwa haya na wewe ushasamehe madhambi yaliyopita natakayokuya. Akijibu qala afala akunu abdan shakura, basi mimi si ni mtu wa kushukuru. Hadithi imekuya yatuambia kana yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Alikuwa mara akija akishikilia kufunga mpaka tukidhani hali tena atafunga mwaka mzima huyo, na akia kushikilia kula mpaka tukidhani hafungi tena. Hadithi amepokewa Auf ibn Malik anena nilikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fastaka, akapiga mswaki, thumma tawadha, kisha akatawadha, thumma qama yusalli, kisha akaenda kuswali, faqumtu maahu, na mimi kamfuata kuswali. Kishtuka, fastaftaha al-Baqara, ameanza swala akipiga takbiratul ihram, amesoma suratul Fatiha. Auf bin Malik anena ameanza suratul Baqara. Fala yamuru, na sio tu huisoma suratul Baqara yenyewe, sura iliyo ndefu, na akawa hapiti kwenye aya ikiwa huzungumza rahma, ye hupiga break akatoa dua kuomba. Akipita kwenye aya huzungumza adhabu, hupiga break akatoa dua kuilinda na adhabu. Si masala hushuka tungalao na zile aya. Sasa wewe utajaza wewe suratul Baqara, na ikiwa kila kwenye aya za rahma na za adhabu ukatwa kukasomwa dua, akawa nini? Illa wakafa, kisha akasema thumma rakaa, akarukuu. Kipimo cha urefu wa kurukuu kwake kilikuwa ni sawa na kipimo cha kusimama kwake. Sasa wewe tukua ikiwa Suratul Baqara kwa namna aloisoma Mtume ya zile breki za dua, Imetukua muda gani? Kisha ufanye muda hono ndio kurukuu. Asema akarukuu biqadari qiyamihi, kama alivyosimama kwa urefu, huku akinena subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, akisoma dua ndefu. Thumma sajada, kisha akasujudu hivyo hivyo kwa kadri ya urefu alosimama na kwa kadri ya urefu alivyorukuu, akisoma hivyo hivyo. Kisha qaraa Ali Imran, alipoinuka akaanza sasa Alu Imran, thumma suratan suratan yafalu mithlu dhalika, akaziandama sura za Qur'ani akifanya mfano wa hivyo. Huyo ni mtume sasa, yani aliguria msikitini. Yani masaa dakika 10 za kuswali hazitoshi hapa, nusu saa haitoshi. Yani ni lazima sisi ibada zote tuketi msikitini, tuwate kila kitu. Hadithi nyingine asema amepokewa Ibnu Abi Hala asema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi mutawasila al-ahzan daima al-fikra laysat lahu raha. Mtume alikuwa siku zote ukimwangalia uko kwenye huzni daima, afikiri saa zote, hana raha ya kushughulisha na mambo ya dunia. Sasa na hadithi tele mimi hizi nimewaitea ni kama mfano, kuna na kama hizi tungu mzima. Mtakujaje nyinyi kutuambia sijui ati ibada tu tutoe wakati maalumu na nini tutoe wakati maalumu? Sisi Waislamu kinachotakikana ni wakati wetu wote tuutumie kwenye ibada, tuingie misikitini. Hili ni tatizo nataka kujibiwa na wakati umenimalizikia, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima na taufiki, majibu yake si marefu, ni mafupi walioyajibu wanazuoni. Tutakuwa tumemaliza. Kesho nia yangu ni kuanza chapter ya 3. Nitarudi kulijibu hili swala, lakini tutaanza chapter ya 3. Tumemaliza chapter ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni nafasi ya kufikiri katika Qur'ani. Chapter ya pili ilikuwa ni nini maana ya kufikiri na kwa nini twahitaji kufikiri. Sasa tunataka kuingia chapter ya 3, vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa. Haya Mwenyezi Mungu akitujalia khairi na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.